Tunapumzika kidogo tu kwa sababu tuna mada ya kujadili, si ndio Masai?
Ndio sana.
Sawa. Sasa labda mimi natamani kufahamu hapa nani anamiliki gari ama alishawahi kumiliki gari ama ni dereva au kashawahi kuendesha gari?
Ninyorose mkono tu.
Haiwezekani kuwe hakuna hata mmoja.
Wote kimya kimya.
Yaani haiwezekani. Baba, ushawahi kuendesha gari?
Ushawahi kuendesha?
Tuongee jamani, sauti kidogo ili kila mtu tusikie. Wewe ushawahi kufanya
Ongeza vitamin.
Naendesha.
Mimi namiliki magari.
kwa kipindi hichi cha sasa hivi tunachoishi, kungekuwa hakuna magari, kwanza hebu tuanzie hapo, ingekuwaje? Sasa hizi watu mnatoka wapi Mbezi, wengine wanakwenda Posta, wengine wanakwenda Manzese, wengine wanakwenda Kariakoo, ingekuwaje?
Ba mimi singepata matatizo. Kwa mimi naona kwangu ingekuwa safi. Mungekoma
Wewe ungefanyaje?
mimi naenda kemeleta sijui ngapi kwa hii nani usafiri yangu ya binafsi private si, namba 11 private.
Mama, unaenda wapi sasa hivi?
Mi naenda pale gereji.
Gereji.
Eh,
Haya, hebu tufanye kwamba magari yangekuwa hakuna leo, ungeendaje gereji?
kwa kweli ingekuwa ni tatizo kubwa, ingekuwa ni tatizo kwa bila kuwa na chombo cha usafiri.
Eh?
Kwanza gereji isingekuwepo.
Isingekuwepo kwa sababu watatengeneza nini?
Gereji isingekuwepo.
Si anaenda gereji. Sasa kama magari ya muna gereji ingekuwa
Kwa hiyo kingekuwa labda kituo kingine.
Kingekuwa kituo kingeitwa kwa jina lingine labda, kwa sababu pale ni gereji, kwa sababu kuna magereji yamepangana hivi mengi, ndio maana pakaitwa gereji.
Sasa tunafahamu bima ya magari. Sio lazima wewe uwe unamiliki gari, lakini hata wewe ambaye umepanda kwenye chombo cha usafiri unajua kwa nini kuna umuhimu wa kuwa na bima kwenye gari. Labda baba ambaye wewe unamiliki magari mengi.
Kwanza ieleweke, kama kungekuwa hakuna magari kusingekuwa na maendeleo haya tunayoongelea sasa hivi. Gari ni mwendelezo wa maendeleo yaliyotokea kuanzia karne ya 17 na kuendelea. Kabla ya hapo watu walikuwa wanatumia farasi. Ndio maana magari mengi sasa hizi injini unasikia ina horsepower ngapi? Yaani horse Kiingereza ni farasi.
farasi.
Farasi wangapi wanatumika kubeba huu mzigo? Sawa. Sasa haya mambo yalivyokwenda na magari kugunduliwa na maendeleo ya magari kuja, hapakuwa na hizi bima kwanza, hapakuwa na haya mambo. And then ikaletea sasa swala la wanaotumia haya magari kwa sababu ni chombo cha moto chenye horsepower ngapi. Sasa ndio inaletea sasa hiki chombo kinaweza kikaharibika, inaweza kikaanguka, alafu huyo mwenye nacho atakipataje tena? Kwa sababu lengo la bima sio kukulipa wewe upate faida. Lengo la bima ni kurudisha pale ulipokuwa. Ulikuwa na gari moja aina fulani, imeanguka, imeumia, unarudishiwa hiyo hiyo gari.
Baba hapa kashasema baadhi ya faida ya kuwa na bima, lakini kuna mengi zaidi ambayo tunapenda tungeyafahamu, alafu tuendelee kuyajadili umuhimu wa kuwa na bima kwenye gari. Twende kwenye Zamadhani.
Bima ni ahadi ya malipo ambayo inatolewa na kampuni kwa wateja wake ili kufidia hasara ambazo zinaweza zikatokea. Na kwa kuwa leo tunazungumzia bima ya magari, fidia hiyo itahusiana na kwa mfano ajali, kama ukipata ajali na gari yako, au kama gari yako imeungua na moto, au kama gari yako imeibiwa, kampuni inakupa ahadi kwamba itafidia lile tendo kwa kupitia mchango wako wewe wa kiasi kadhaa ambacho kampuni itakwambia. Bima za magari ziko za aina tatu. Kuna bima ndogo ambayo watu wengi tunajua kama third party. Tuna third party nyingine ambayo pia ni bima ndogo, lakini hii ina cover wizi na moto. Lakini kuna bima kubwa ambayo kila mtu anajua kama comprehensive. Na tunasema hii ni bima kubwa kwa sababu kwa mfano umekatia gari yako hii bima kubwa ya comprehensive, ukaenda ukapata ajali kwa mfano, tuseme ajali mbaya, wakaja watathmini, wakatathmini gari, ikapitia process zote za polisi, mtathmini atasema kwamba sawa, au labda wewe kama mteja utasema sitaki tena kutumia ile gari. Sasa bima kubwa ina uwezo wa kukulipa wewe fidia kwa kukupa gari ya thamani ile. Bima za magari kwa kawaida kabisa ni za mwaka mmoja, lakini sasa kulingana na hali ya uchumi ya mtu mwenyewe anayekuja pale, kuna mtu labda ana uwezo wa kulipa kwanza miezi 6 au miezi 3. Gari isipokuwa na bima kwanza kisheria tu ni kosa. Kama kweli wewe ni mtu makini na dereva makini na umenunua chombo chako cha moto, sawa, ukakiweka barabarani bila kuwa na bima, Tayari umekiweka hicho chombo chako cha moto kwenye hali hatarishi. Utaratibu ambao mtu anafuata ambaye amekatia gari yake bima na kwa bahati mbaya akapata ajali, ni lazima kwanza utoe taarifa kwenye kampuni ya bima ndani ya masaa 48. Baada ya hapo kuna nyaraka fulani ambazo tutazihitaji ili waweze kuanza mchakato wa kukupatia wewe fidia. Sasa nyaraka ambazo mtu anatakiwa kuja nazo, kwanza itabidi ajaze fomu ya fidia, aje na kopi ya leseni yake ya udereva, aje na kopi ya kadi ya gari, inabidi pia aje na ripoti ya ukaguzi ya polisi, mchoro wa ajali yenyewe na maelezo ya ziada ya ajali.
Tumesikia ajali ni nyingi, inawezekana kwanza labda ikaibiwa ama ikaungua na moto au ikapata ajali. Lakini sasa ikipata ajali na wale ambao abiria walikuwepo ndani wanafanywaje? Tumeona faida kwamba kila mtu anatakiwa kupewa fidia na ndio umuhimu mkubwa wa kuwa na bima, tumesikia wote. Lakini sasa bwana, kazi ni kwamba watu wengi kulipa bima imekuwa ni issue, yaani imekuwa ni swala gumu sana, ukiacha na faida zote.
Anakimbia.
Sasa ndio tunajiuliza, labda leo tujiulize mimi na nyie, na tupeane majibu hapa kama tunayafahamu. Kwa nini huwa inakuwa ni vigumu sana watu kwenda kulipia bima mpaka washurutishwe, mpaka askari wakae waanze kukimbizana?
Wanakuwa na ugumu kutokana na ubovu wa magari yao na magari mabovu.
Wanakuwa sasa, ukiwa na gari bovu, si ndio eti inakuwaje? Eti wewe ambaye ni mwenzetu dereva.
Mi nadhani labda kwa sababu ajali unajua ni kitu ambacho sio labda unakijua kinaweza ikatokea. Watu wengi labda wanaona kwamba kwa sababu ajali labda ni mipango tu ya Mungu inaweza ikatokea. Kwa hiyo watu wengi wanaona ugumu labda kuiwekeza ile hela yao kwenye bima, wanaona ni vigumu. Ni vigumu, yaani wengi wanaona labda kwa sababu ajali ni kitu ambacho Mungu ndio anapanga. Japo ina faida mtu kuwekeza hela yako kwenye bima ili ukipata tatizo lolote uweze kulipwa.
Mimi nafikiri ugumu kwa watu wanafikiri ugumu unakuja mtu akishaona kile kitu akijamtokea yeye anaona haina haja kukata bima, lakini mpaka kikishamtokea ndo anaona umuhimu wa bima. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri elimu ya kuhimiza watu kukata bima iendelee na ifanye kazi kubwa kuelimisha watu waelewe umuhimu wa bima.
Lakini tumeona pia hata abiria ambao wanakuwa katika gari, let's say kwamba ni mabasi makubwa yale ya usafiri yamepata ajali, ama hata hizi gari ndogo ndogo imepata ajali, lakini kuna abiria ambao walikuwepo ndani pia wanapewa fidia. Sasa wewe kama niseme kama ndio abiria, wewe unachukua kigezo gani cha kujua kwamba hili gari nimepanda, ikitokea ajali hatuombi, mimi nitapata fidia? Huwa tuna kawaida ya kuchunguza
Hicho hakijachunguzwa.
au tulikuwa hatufahamu?
Sasa mimi labda niseme tu kwa kipande yangu, mimi yenyewe hata ni mgeni, kwa hiyo leo ndio wewe nanifafanulia sasa akili yangu. Nilikuwa sijui kama mtu akipata ajali kwenye gari, ikiwa ni mabasi ama hata ikiwa ni hapa kwenye hii minibus, kuna hata unapata fidia. Nilikuwa sijui hata moja, lakini leo kusikia hiyo maneno ndio nasema tu. Kwa mfano sasa, kama nikitaka kupanda tena nikiwa hivi barabarani natazama madaladala inapita, nianze kufanya fanya jati. We, nani hapa ambaye anakagua kabla ya kupanda? Hata kama ni lifti unapewa unasema ngoja kwanza niangalie hii na inaweza ikatokea.
Manake lolote linaweza likatokea.
Nani anakagua hii?
Sisi ni raia wa Tanzania, haki zetu tumezikabidhi mahali fulani. Sawa? Kwa mfano haki ya mimi kuishi inalindwa na polisi na mahakama. Sawa? Haki ya usafiri wangu kwenye basi ninayo safiri nayo au gari, wako Sumatra, ni kazi yao kuhakikisha kwamba yana hizo bima na wana hiyo kila kitu. Kwa katika hali ya kawaida, mimi kama abiria sipaswi kwenda kuangalia angalia kwenye vioo vya gari kwamba ina bima au haina bima. Hilo la kwanza. Kwa sababu kuna mamlaka ambayo tumeipa hadhi ya kufanya hiyo kitu.
Kwa maana ukipata hiyo alaji kwenye hiyo gari alafu hiyo alafu wewe ukiambiwa ajali
Nikipata ulaji sawa, lakini nikipata ajali hilo ni swala lingine.
nilichanganyisha maneno.
Hilo ni swala lingine.
Unatuchanganya Masai na Kiswahili chako.
Lakini nikijibu swali lingine pia liliuliza dada, kwa nini watu wanaona ni shida kwenda kukata bima? Kuna kitu kimoja. Nimemsikiliza mtaalamu aliyefafanua, nadhani kutoka nini Jubilee Insurance. Ukweli ni kwamba makampuni ya bima hayasemagi ukweli. Kuna vitu hawavisemi.
Kweli. The way alivyofafanua kwa uchache, kuna vitu kama vinne hivi amevificha, na ndivyo inavyofanyika kwenye ndivyo inavyofanyika kwenye nani.
Kitu gani na kitu gani?
Yaani baada ya wewe kuclaim hayo mambo yote, ajali na nini na nini, itachukua muda gani wewe kulipa? Hardly kwa uchache ni miezi 6. Hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima wakaverify hivyo vitu ambavyo hatutegemei mtu amiliki chombo cha moto cha wizi au nini, ni cha kwake, lakini kuzungushwa kwake ni kukubwa mno.
Mimi ninao mfano mmojawapo. Niliwahi kupata ajali. Niliwahi kupata ajali, ghafla nilikuwa nimemkwepa mwenda kwa miguu, nikaenda nikagonga taa za barabarani.
Hapo ulikuwa una gari, si ndio?
Nilikuwa na gari. Bahati mbaya au nzuri, kuna askari trafiki alikuwepo karibu, aliona kabisa kile kitendo. Kwa hiyo haikunisumbua sana katika kutoa maelezo. Nilifuatilia sana bima. Na ilikuwa na bima nzuri, gari na bima nzuri tu. Nilifuatilia sana, nilichelewesha. Yaani kuna mambo kule utapeleka kila kitu, lakini ile nenda njoo kesho, njoo kesho kutwa, ilisumbua.
Mpaka lakini ukalipwa hiyo.
Nilikuja kulipwa, lakini sasa ilisumbua sana.
Labda wanataka kujiridhisha zaidi au kuna sababu gani?
Sijui kujiridhisha, maelezo yote nishapeleka, kila kitu ambacho kilihitajika kilifika, lakini ile nenda rudi njoo kesho, njoo kesho kutwa, kwa kweli kuna usumbufu.
Ni kwamba kuweka bima sasa hivi unashurutishwa. Askari akikukamata hauna bima, ujue kwanza una fine. Pili, unatakiwa uende lazima ukalipe bima. Sasa swala la kushurutishwa ni njia sahihi ya watu kuweka bima zao, au kuna njia gani nzuri ambayo inaweza ikatumiwa watu wakawa mwenyewe tu kwa hiari yake tunaona bima yangu inaisha, akaenda akaweka.
Naendesha usiku.
Kuna njia moja ambayo huwa haitumiki. Kwa nini kuna vitu vingine huwa vinatoaga elimu hata kwenye sasa hivi tuko ulimwengu mwingine, kuna TV, kuna vipindi mbalimbali vinatoa elimu mbalimbali, kuna radio, kuna magazeti, lakini sijaona katika hivyo vitu kipindi kimojawapo kinachozungumzia hizi bima tunazozisema za magari. Sasa wangerudi kwenye upande huu, nafikiri elimu kidogo ingekuwepo. Leo mimi nimepata pesa yangu, nataka kwenda kununua gari, nini nifanye? Nitakwenda tu nikanunue gari kwa bwana fulani, sio lazima kwenye kampuni. Sasa nikinunua nakuta ile bima imeisha, nini nifanye? Nafikiri elimu kidogo ingepita pita huko ingesaidia.
Watu wapate uelewa, wakatie bima. Maana sasa hivi ndio ni lazima, sio kama labda kama zamani kwamba mtu unaenda tu kukatia gari yako, hapana. Sasa hivi ni lazima. Kwa hiyo wajitahidi na elimu ili watu wapate kuelewa zaidi.
Swala kwamba elimu hii inatolewa na nani, mimi nadhani ni muhimu. Makampuni ya bima kama makampuni ya bima, ukikaa na mameneja wote wa kampuni ya bima hawako tayari kufanya hicho.
Hawako tayari kweli
Hawako tayari. Na kama wako tayari kutoa hiyo
Fanyaje?
toa hiyo elimu.
elimu, watatoa hiyo elimu kwa yale maneno matamu ya marketing.
Ndio.
Na elimu hii inapaswa itolewe na regulator, yani ile taasisi ambayo tumeipa kazi ya kusimamia hawa makampuni. Wale watatuambia ukweli, sawa, kwamba ukikata bima umeendesha gari ni mlevi, hiyo ni ya kwako. Umeendesha gari jicho moja halifanyi kazi, jicho lingine ndio hivyo umefanyiwa operation, hiyo ni ya kwako. Unaendesha gari una kilema mguu mmoja umekatwa, unaendesha na mguu mmoja, hiyo ni wewe. Sasa makampuni ya bima wakiongelea bima wanasema tu, wewe unaleta tu hizo documents, sisi tuna process. Una process wapi?
Sasa kama nikiwaambia kabla ya kukata kwamba mimi ni mlevi, hawanipi.
Ujue kabisa kwamba unakunywa dawa hii, ukinywa pombe unakufa. Mbona madaktari wanasema?
Sasa Masai, nimegundua
Kwa sababu hili ni swala la afya yako wewe mwenyewe, kwamba unaumwa ugonjwa huu, ukinywa fancy, umekunywa fancy alafu ukaenda huko ukanywa chibuku, utumbo unakatika katika unakufa.
Unaona?
Kwa nini tusiambiwe tu haya mambo wazi?
Basi.
kuna mengi sana kwenye swala la bima. Faida tumezisikia, lakini pia tumejua kwa nini watu wagumu kulipa bima, lakini sio tu ya magari.
Cho. Cho.
Kuna baba kashauri, kuna vitu vingi tu sana lazima tuvilipie bima, nyumba tunazoishi, lakini kuna bima hata nyingine ya maisha, kwa sababu unaweza ukapata ajali tu kwenye unatembea, mtu umekuangukia, umeona?
Ya, cho. Ama naunga. Sasa mimi naona kumbe kuna rafiki yangu mmoja ananiambia anataka kuacha pombe lakini ana shida.
Kwa hiyo unataka
Anataka dawa ya kuacha pombe. Kumbe dawa iko tu. Si akalipe bima ili aogope kunywa pombe akiendesha gari basi, aendeshe naye gari ama anaanza kununua gari kama gani.
Sasa kama gari hana.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe elimu hii ya bima, umuhimu ya bima inakukamata wewe. Weka hapo.
Kama na wewe una tabia ya kujua kama gari hiyo ina bima kabla hujapanda, andika hapo.
Pia tuambie.
Tembelea ukurasa wetu wa Instagram, andika Minibuzz pale TZ kwenye Instagram utatupata, andika hiyo maneno hapo. Naenda mapumziko, tunakuja tunaingia na mada yetu ya pili. Kama kawaida, usitoke hapo.